Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Yapo magonjwa mbalimbali ambayo hukumba watu. Kuna yale ambayo yanakupata pasina kutarajia na kuna mengine yanaelezwa kwamba yanakupata kwa kutarajia. Kwa mfano, mtindo wetu wa kimaisha umesababisha wengi tumepatwa na magonjwa kama vile ya saratani, uzito kupindukia, miongoni mwa maradhi mengine. Lakini kuna huu ugonjwa wa ukimwi ambao asilimia kubwa ya wale wanaopata inaelezwa kwamba ni kwa kujitakia. Leo basi tunaangazia gonjwa hili la ukimwi, lakini kwa wale ambao hawakujitakia ila walizaliwa wakajikuta ndani. Ni yepi ambayo waliyapitia baada ya kujikuta kwamba wamezaliwa na virusi hivi vya ukimwi? Pia nitajumuika na mtaalamu ambaye atatueleza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuishi na ukawa na afya licha ya kwamba umezaliwa na huo ugonjwa ama basi uliambukizwa baada ya kuwa mtu mzima ama baada ya kuzaliwa. Haya yote ni ndani ya jamii yetu siku ya leo ambapo tunaangazia ugonjwa wa ukimwi.
Hii ni kikundi inaitwa Maisha Youth. Maisha Youth ilibuniwa kutokana na bodi ambayo iliundwa na Rais aliyestaafu Mwai Kibaki, ambayo aliunda wakati ilitangazwa kwamba virusi vya ukimwi imekuwa tishio katika nchi letu la Kenya. So baada ya rais mstaafu Mwai Kibaki kuzindua hiyo bodi, basi bodi yenyewe iliona ni vyema, manake iligundika kwamba vijana wanachangia katika hali ya virusi kupanda, na ndio bodi ilikuja ikakaa chini ikaona ni vyema kwamba wapate vijana katika ground ambao watawasaidia kueneza hii ujumbe, manake ule wanasema nothing for us without us. So waliona ni vizuri watuhusishe sisi kama vijana tueneze, tuweze kuspearhead the information kwa young people because wanasema vijana wanabadilisha vijana wenzao. Kwa hivyo sisi tulitumika ili kwenda kueneza hii information because ile lugha ambayo wanaongea hata sisi tunaweza ongea nao. So kama ni Sheng tunaongea nayo Sheng moja na ile mambo inaweza kueleweka vizuri, na pia inakuwa virahisi sana wao kubadilika.
Kulingana na Maisha Youth, hivi huu ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa wa aina gani?
Sisi kama champions tunachukulia kama ni ugonjwa ambao ni wa kawaida, huwa tunasema ni condition tu, na si ati mtu akiathirika basi naye hawezi fanya kazi kama mtu mwingine. Ni mtu tu kama yule mwingine, ukitembea kando yake huwezi jua, labda uambiwe ama akuambie. Naam. Kwa hivyo kwa sasa sisi hatuchukulii ugonjwa kama kitu kubwa kama ilivyokuwa hapo hivyo awali. Kwa sasa sisi tunaichukulia kama ugonjwa tu wa kawaida kama mwingine tu ambao unaweza shika mtu. Kwa hivyo tu ni ile hali tu uko nayo, lakini wewe ni mtu tu wa kawaida.
Siku za hivi karibuni imegunduliwa kwamba wengi wa vijana hawaogopi sana ugonjwa huu wa ukimwi. Kulikoni?
Mambo ambayo maybe yamechangia mpaka sasa mpaka wanafunzi ama tuseme vijana hawauzingatii kama kitu kubwa ni kuwa unajua watu wamehamasishwa sana. Shuleni watu wameelezwa kuhusu virusi, wanajua mambo, wanajua mengi tu kuhusiana na virusi. Kwa hivyo kwa sasa wamechukulia ni mambo kama kawaida. Alafu pia kulingana hapo awali unapata jinsi watu walikuwa wanafunzwa pengine shuleni, hakukuwa na ule uhamasisho wa nje sana. Pengine shuleni kulikuwa na zile pengine vitabu vya darasa, mtu pengine amechorwa kama amekonda. Sasa mtu akiangalia anaona ugonjwa huu kweli waua na wakondesha mtu akaa sura mbaya, unaona? Lakini kwa sasa vitu zimebadilika. Kuna ule mabadiliko ya maisha. Watu wamekuwa wamehamasishwa katika vyuo vikuu. Pengine pia wamekutana na watu moja kwa moja. Manake kitambo ilikuwa kuona mtu hata ako na virusi ilikuwa ngumu. Lakini kwa sasa labda wametangamana, hata ukiuliza mtu unajua mtu ako na virusi, anajua fulani si anako na virusi na ako tu sawa. Aya, ushaona dawa? Anaambia dawa nimeziona. Sio kama kitambo atasema watu wanamezaga dawa kubwa, dawa zenyewe hata zipiti kooni, unaona? Lakini kwa sasa watu wanajua, watu wameona. Maanake hata kwa runinga si dawa zinaonyeshwa. Watu ambao wako na virusi huwa pia wanajitokeza. Sasa nadhani kwa sababu hiyo Watu wamechukulia tu kama ugonjwa wa kawaida, na ndio maana vijana hawauchukulii kama kitu kubwa.
Bill, kwa sababu wewe ni kijana bado barubaru kabisa na umejitwika hilo jukumu la kuzungumza na vijana wenzako kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi.
Naam.
Hali maambukizi yako vipi miongoni mwa vijana?
Katika masaa mawili watu wawili wanaambukizwa vijana. Naam.
Kwa kila saa mtu mmoja, kila lisaa kuna yule kijana anaambukizwa virusi vya ukimwi.
Katika kila saa mtu. Naam. Kwa hivyo unapata hiyo mambo inachangia sana, na pia hii mambo ya pengine mtoto ako shuleni ama maybe chuo kikuu, hakuna mwenye anahusika naye, wanaingia katika ya mambo. Alafu zile uhusiano wanakuwaga nazo, pengine mtu ambii mwingine. Naam. Ingawaje tunazingatia mambo ya ngono baada ya kuolewa. So unapata hizi ngono za mapema pia zinachangia sana, ambayo zinaongezea hii hali ya kupata mimba za mapema na pia kuwa na virusi hali ya juu.
Haya, utuambie ni eneo gani la Nakuru ambalo maambukizi haya yako juu kuliko eneo lingine?
Okay, maambukizi sana yamekithiri sana katika upande wa Nakuru West. Tukikuja tena Naivasha, alafu tukikuja sasa Nakuru County, hapa Nakuru East, then tukienda sasa Gilgil. Huko ndio maeneo ambayo virusi katika hiyo hierarchy, hivyo ndio mambo ya virusi yameenea katika hizo area.
Kuna yale mikakati ambayo tunafanya kama kliniki ambayo tunahakikisha ya kwamba tunaweza kufanya kitu tunaita kuelezea mtu kwa mapema kwa wale watoto wetu ambao wanafuatiliwa katika kliniki ya mama na mtoto, harakati hiyo ya ujauzito, kuzaliwa, ambayo tunaita kama PMTCT. Tunafanya juhudi ya kuwezesha, tunahakikisha wanapimwa kwa wakati ambao unaofaa, ili tunapopata idadi ya watoto ambao wataweza kuambukizwa tunawafuatilia as early as wakati huu ambao tumeweza kupima na kujua. Pili, tumeweza kufanya ushauri tunaita health education kwa vijana wetu kwa wakati mwingi ili tuwajulishe umuhimu wa kujikinga wasipatwe na virusi. Ya tatu, wale ambao wanapatikana na virusi tunahakikisha kwamba wanaanza matibabu mapema ili wasiweze kuambukiza vijana wenzao.
Na mipango yenu ya kufanya kwamba vijana bwana, hii idadi isiendelee, maanake nyinyi ndio taifa sasa. Mkiwa wagonjwa tutapata wapi taifa lenye afya?
So sisi kenye tunazingatia sana ili maambukizi yasipande juu, majorly ni si kuhamasisha tu. Yetu zaidi kikubwa ni kuhamasisha na kueleza kwamba kama mtu ambaye ana virusi ana pengine anataka kuoa ama anataka kuolewa, unakuja katika kituo unaongeleshwa, maanake mnaongeleshwa ndio mjuane, usiingie tu pengine mwenzako ni hivi hivi. So tunajaribu kuongelesha watu, kuambia kwamba hata kama mtu ako vile, usiende maanake kuna wale watu wako na hasira, mtu asema mimi nilipata basi na mimi nataka kupatiana hivyo tukue wengi. So sitakufa peke yangu bana, hii kitu hata mimi nilipatiwa.
Sitakufa peke yangu.
So unaona, so tunajaribu kuhamasisha kwamba kupata, usiweke hasira kwa wengine, sio mwisho wa maisha, bado kuna maisha mengine baadaye. Maanake wengine ambao wanaipata na wajua wafanye nini, wanakuwa ni ile hasira yako ya kueneza. So sisi tunawapatia hiyo counseling, tunawaleta karibu, tunawapeleka katika kituo cha pengine hospitali, wanapeleza kuongeleshwa zaidi, wanapatiwa dawa na basi wanajikubali.
Nilikuwa na ADHD at the same time I was bipolar. And this came as a result of me realizing that nilikuwa positive. Ina maana kwa miaka 10 nimekuwa nikimeza madawa za ARVs, lakini hakuna mtu ambaye alinieleza ila madawa natumia ni ARVs, una virusi. Nilikuwa tunaambiwa na shida fulani after some time, kisha tena napata imeisha, lakini stories mingi tu lazima walikuwa create excuses ya mi kuzitumia. So I came to realize about my HIV status pale during post-election violence, that is 2007 to 8, ambapo kule baada ya machafuzi everything, everyone was scattered. So tukasafiri. So at that moment haungeweza pata services kwa hospitali and other private institution, manake nchi ilikuwa ina mess, it was just a wreck. So after hapo tukasafiri na mamangu. Mamangu alikuwa positive, lakini yeye alikuwa ashazoea, so lakini hakuwa niambia. So kwa sababu ile hali ya kukosa madawa na Tuko in a situation whereby access to medical facilities, vitu kama hizo, angeweza kuendea zile madawa, manake yeye nchi yenyewe ni mbaya na yeye mwenyewe pia hataki nijue. So eventually alikosa madawa, viral load ikapanda. Viral load ni virusi, kiasi ya virusi ambavyo iko kwa damu ikakuwa mingi to an extent sasa opportunistic infections zikamshika zikamweza.
Hii makali ya virusi, dawa hii ya ARV ikizoea kusuppress the virus kwa mwili, and then wakati mwingine hautumii dawa, kwa hivyo kuna hiyo break. Hiyo break iko na madhara yake. The virus inaweza amka tena, makali ya virusi iamke na iamke na mutation nyingine, iform mutation nyingine ambayo sasa ile ARV ambayo ulikuwa unatumia haitaweza kukabiliana na hii mutation nyingine yenye virusi imeform. Because changamoto ya virusi vya HIV specifically ni kwa sababu inaendelea ikimutate, ina form different shapes. So akipumzika akose kuitumia kila siku kwa sababu maybe ana uchovu ama amefika mwisho ama akona sababu mingi, kuna hiyo shoot up ya virusi inaamka tena, na ikiamka inaweza amka na formulation nyingine. Namba mbili, ikiamka inaweza amsha magonjwa mengine kwa mwili. For example, inaweza mletea magonjwa kama ile ambayo tunasema ina take advantage kama TB, meningitis. So ikiamka inaamka na kuleta madhara pia kwa mwili. So tunamuadvise asiwe na hiyo wakati wa break. Tuna kumencourage tu, kumtia moyo kwamba aendelee tu kumeza, because akiweza enda break hizi challenges atapatana nazo hazitakuwa favorable. Yeah, ni kitu ambayo si rahisi, haitakuwa itafanya tena itagharamika mambo mengi, itafanya ibadilike. Ataanza kumeza dawa zingine, mambo ya maybe kutibu magonjwa mengine. Pia economic wise, unajua atatumia pesa kununua madawa mengine na pengine hiyo si kitu alikuwa amepangia. So hizi changamoto ambazo zitakuja akisimamisha dawa, ndio tutamwambia, ndio zinapaswa kukupea moyo, ndio usiache hizi dawa. Endelea kumeza faithfully, usipatane na mambo ambayo maybe hautawezana.
Eventually nikafika sasa high school, ndio sasa hata mimi ni kama nikalemewa sasa. Nikaenda kumwona one of the service provider ambayo ilikuwa initiative ya one of the Maisha Youth. Kaniambia mbona usiende tu pale, nilikuwa nasikiaga kuna jamaa fulani pale unaweza ongea na yeye, manake HIV is about confidentiality. Kaambia ndio ongea na yule anaweza kurefer kwa daktari mzuri. Yule mwenye alinirefer kumbe alikuwa HTS. Akaniuliza mara yako ya mwisho kupimwa HIV ilikuwa lini? Nikamwambia mbona nipimwe HIV? Mimi hata sijai jihusisha na ngono, manake kwa akili yangu nilijua HIV mtu anapataga aki have unprotected sex. The rest sikujua. All in all nikatestiwa nikapata niko positive. Nikaanza kutumia madawa. Now that is form 1.
Ulipokea vipi hiyo taarifa kwamba tuko na HIV?
Obviously kulikuwa na ile shock. HIV itatoka wapi? Mimi sijai jihusisha katika ngono. So nilikuwa tu confused na ile sapo ndio denial inaingilia. Hapana, sina HIV. Lakini kwa sababu daktari amesema.
Inasikitisha kwamba mpaka wale wa shule ya msingi kuna wengine hata si kuzaliwa nao, lakini ile kujihusisha katika ngono kuanzia shule za msingi, shule ya upili, vyuo vya juu ama elimu ya juu, wote wako katika hatari, ndiposa hili hamasisho limeendelea kutolewa. Kuna uwezekano kwamba wazazi wakawaathiriwa na mtoto akazaliwa bila hivyo virusi.
Kuna uwezekano katika okay, niseme masharti ama maelekezo ambayo serikali imeweka, imehakikisha kwamba hii program ya PMTCT hakuna loophole inatokea, na wamehakikisha kivipi? Mama anapokuwa mjamzito akianza clinic, tunashauri wakati ule amekuja clinic kwa mara ya kwanza, tunaweza kupima HIV ili tukaweza kujua hali yake mapema huo anapoanza clinic kwa mara ya kwanza. Tunapojua hali yake, ikiwa itakuwa positive, tunamwanzisha dawa kwa wakati huo, ili wakati atakapojifungua makali ya virusi katika huyo mama na mtoto itakuwa imepunguka. Sasa hata kuwa na virusi hazitatoka kwa mama ziingie kwa mtoto. Hiyo ni hatua moja ambayo serikali imeweza kuweka mikakati, na hiyo mikakati tunafuatilia sisi kama kliniki, na tumehakikisha kwamba mama wetu tunawapima kwa wakati unaofaa, especially wakati wa first clinic.
Mikakati ya pili ni wakati wanapojifungua, tunashauri wamama wetu wakaweza kujifungulia hospitalini ili wakaweza kupatiwa ile huduma exclusive ambayo inapaswa. For example, kama ni kujifungua kawaida, kwa njia ya kawaida, watoto wakizaliwa immediately anapewa dawa ya kumkinga na virusi. Kama atatumia cesarean section pia especially kama mama hali yake ya virusi iko juu, kwa hali ya juu katika mwili wake, huwa tuna advocate for cesarean section, na katika hiyo hali ya cesarean section pia tumeavoid mtoto kupata virusi vya HIV. Mikakati ya tatu ni tuna encourage wamama wetu wakaweza kunyonyesha kwa miezi 6. Tuna advocate kunyonyesha kwa sababu exclusively kunyonyesha kwa sababu katika hiyo harakati ya kunyonyesha exclusively, kupatana na magonjwa for one ni ngumu kwa sababu anapata ile immunity from the mother. Number two, ile hali ya ile bonding of mother and child inakuwa kwa hali ya ambayo inatakikana. So those benefits za exclusive breastfeeding tumewapa hata hawa mama ambao wako kwa hii program ya PMTCT ili kuzuia kusiwe na wakati mgumu ambayo mama anaweza pitia, na katika hiyo harakati ngumu ya mama kupitia awe desperate aanze kumwanzisha chakula zingine. In the process ya kumwanzisha chakula zingine tunaona ya kwamba for the first 6 months ya huu mtoto the gastric ama digestive system haija develop kwa vile ambavyo inapaswa, so anaweza patwa na infection kwa urahisi. Kumbuka maziwa ya matiti ya mama inasambaza virusi kwa mtoto, so anapokuwa desperate, kwa hizo harakati ya huwa desperate, mtoto anaweza patwa na virusi. So sisi tunatilia maanani sana wamama wetu wakaweza kunyonyesha exclusively for the first 6 months, na kwa hiyo harakati ya kunyonyesha anapea pia mtoto dawa za tunaziita prophylaxis za kuzuia mtoto asipatwe na virusi. So hiyo ni exclusive package ya PMTCT ambayo tumeweza kusaidiwa na Wizara ya Afya.
Vijana wengi wamekuwa wakipitia stigmatization, lakini hiyo ilikuwa wakati imepita kidogo. And sahii tunashukuru sana serikali ya Kenya imeweza kutusaidia na sheria ambazo zinakata ama zinapunguza stigma katika nchi hii ya Kenya. Stigmatization is something that imekuwa ikiua watu wengi because kuna rejection, the rejection part of it, kuna the lack of acceptance part of it, like ambaye ameongea amesema na ambayo amepitia. So kama vijana ningependa tu kuelezea tujaribu kabisa, it's just a condition, it's just a simple condition ambayo unakaa nao. Sahii ni ngumu sana ujue mtu ako na AIDS because ukikula poa, utumie madawa zako vizuri, utakuwa tu you just look alike, utakaa tu a normal person, a very normal person, a healthy person. And hata ukienda kupimwa, as long as you're using your ARVs vizuri, ita test negative just like any other person.
Unapomeza zile dawa, umezaliwa na huo ugonjwa na zile dawa unaendelea kumeza, itafika mahali ukipimwa havitaonekana hivyo virusi, itakuwa majibu yatakuwa negative. Hebu tueleze daktari, inakuwa namna gani hapo?
Mambo ya baada ya kuanza dawa na unakunywa dawa vizuri, mtu si vizuri akishinda akienda hospitali tofauti tofauti, akishinda akipima, na hiyo information sio watu wengi wanaweza kuwa nayo. So ni vyema anaendelea kumeza dawa, akitaka ile amesukumwa na need ya kupima tena, arudi kwa ile clinic ambayo anakunywa dawa pale pale, pale pale, kwanza apate ushauri, aambiwe kwa nini anataka kupima.
Oh, pale pale mahali anaenda kuchukua dawa.
Wengine wana sababu ya kidini, wanasema mimi nimeomba, niko na imani, nimepona. Kwa hiyo tunaweza kumshauri, tunamwambia ni sawa, umeamini, umepona, sasa turudie tupime. Na hata kama itatoka negative, ninamueleza the same same way ninakueleza ya kwamba ni virusi imejificha, si ati uko negative, ni kujificha, imejificha kwa sababu zile ARVs ambazo unatumia ndio zimepunguza makali ya virusi kwa mwili.
Ile ambayo nilipitia, so many people lazima wakuwa confused. So mimi mwenyewe nimezaliwa naye, I'm not to be blamed. Lakini kumbuka kuna mwingine aliambukizwa, akona at that state akona ile denial, kwa sababu the moment umepata hiyo disclosure, umefanyiwa testing na umekuwa diagnosed to be HIV positive, the first stage inakuanga kwanza kuna ile denial, hapana, siwezi kuwa niko positive. Hata ukijua umekuwa irresponsible and umekuwa ukibehave recklessly, bado kuna ile feeling, hiyo test yangu unaweza enda test mara tano ukirudiaga tu.
After denial again you get to a point whereby kuna anger. Kwa nini aliniambukiza? Na saa ile aspect ya okay, kama mimi niliambukizwa lazima hata mimi niambukize mwingine. So inakuwa kama chain. So mimi mwenyewe nilichukua that initiative yenyewe, basi mayouth hupitia. Kama mimi mwenyewe nilipitia hiyo, maanake saizi I'm comfortable sharing this story kwa sababu now I'm more empowered. Na tena I can comfortably sit here na nikwambie sikupatiwa na mtu, is not as a result of irresponsible behavior, but in nature ilifanyika tu naturally. My mom akajifungua kama akinileta duniani, alinileta nilikuwa na virusi, so there's no one to be blamed. Hata mama mwenyewe tukimblame, tutamblame on what basis? Hatujui alipata aje. Maybe it was a mess pale kwa maternity ward or some kind of thing. So I'm composed because of that. But kuna mwingine bado ako na ile anger, ako na ile confusion. So yule mtu utamhandle aje? Kuna just a lot of things that ilinilazimisha, or rather ilini attract kwa Maisha Youth. Niliona nafanya kazi mzuri. So after attending that outreach function yenye sasa walinipata, walipanga appeal, nikamwambia nataka hata mimi muniite. Wakaniita, lakini sikufanya kitu. I just took part pale kujua tu vile huwa wafanya kitu. Ndio sasa nikaendelea ku advance. That is, hata mimi nataka kupata ile mafunzo ambayo Bill, ambaye ndio kiongozi wa the team, alikuwa anapata. Nikamwambia kuna hizi platforms za kuelimishwa kuhusu HIV na hizi tu the whole subject about HIV, nataka kujua mingi kuhusu. Manake mimi nimepata kutoka kwa daktari. Sasa nataka kutoka kwa community, kwa vitabu and the theory part of it, practical, and also now from the CEO.
Na mtazamaji, ni siku ya leo ambapo tunaangazia hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana, na nimekuwa na kijana hapa ambaye ameweza kutupa hadithi yake. Yeye alizaliwa na hivyo virusi na amesema kwamba licha ya kwamba alizaliwa na hivyo virusi, basi kuna tumaini na anatumaini kwamba siku moja ataweza kuingia kwenye ndoa na atapata familia na atapata watoto wenye afya pasina hivyo virusi, kwa sababu ya kuzingatia ile masharti ikiwemo kumeza dawa na kula vizuri. Kuna ile diet maalum ambayo mtu mwenye virusi vya ukimwi anafaa kula, ama tu chakula chochote kile mtu anaweza kula?
Ndio. So tukiongea mambo ya diet, hakuna specific diet ambaye mtu ambaye anaathirika na ugonjwa wa HIV anapaswa kutumia. Lakini huwa tunasema hivi, ni vyema ukule vyakula ambavyo tunaita balanced diet. Kama ni carbohydrate, kuna ile kiwango ya carbohydrate ambayo ni recommended, especially kwa mtu tu wa kawaida, but yule mtu ambaye specifically anatumia ama ako katika hii hali ya kuwa na virusi, kilocalories kidogo zinaongezeka because anahitaji a lot of energy. In terms of protein, pia a proportion of it and vegetables and minerals and vitamins ndio ziwe kwa wingi katika hiyo vyakula vingine vyote. So hatuwezi sema maalum kuna chakula specific ambao wanapaswa kukula. General food are always advocated for, but at the end of the day lazima waangalie how balanced the diet is.
Katika ile hali ya kutembea na kuongea na vijana, nini kinachangia hiyo tabia ambayo pia najua kwamba ndio imechangia ongezeko la virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana?
Kitu ya kwanza nilivyosema awali, umaskini unachangia. Kitu ya pili, kukosa maadili kutoka kwa wazazi na jamii kwa jumla. Kukuwa na wale rafiki ambao pia wanapotosha, ile pia pressure, tunaita peer pressure, pia inachangia. Na pia tuseme standard ya maisha pia unajua pia inachangia, manake vitu vimekuwa vingi. Mtu anasema mimi naona kuna pombe fulani expensive na hata mimi nataka hiyo pombe, basi anajitokeza kwa, wanasema siku hizi wako na wababa ama sponsor sasa, ama wamama pia wanasema maaria, wanasema mtu anasema mimi niko na mamangu wa haria, hata mimi nitafutie.
Ama wamama.
So unaona sasa wanatafutiana, maanake huyu anaangalia na fulani kama hivi ndiye anaishi na mimi naishi hivi kwa maskini, mbona nisiende pia mimi? Maanake pia wazazi hawana muda wa watoto wao, unaona. Sasa mtoto anasoma kwa mtoto mwingine, unaona, na ile hali ya kusoma katika mtoto mwingine inaibua hiyo hali ya high ya peer pressure, na pia inachangia sana watoto kukua na hiyo virusi pia kupanda.
So wazazi pia wanachangia, nikisema na jamii kwa jumla. Yeah.
Nyinyi kama shirika, wajibu wenu ni upi hasa na kuhusiana na hili swala?
Sisi kama shirika tunajaribu kuhamasisha jamii kuelezea kwamba virusi ndio virusi, kuna dawa, lakini kama mtoto kama bado hujafika miaka 18 ama bado hujaolewa, usijiingize katika mambo ambayo ya kiutu uzima, mambo ambayo bado umri wako haujafika.
Kama uko na ugonjwa huu, ningependa kukuambia si mwisho wa maisha. You still have a very long life to live. You still have a very bright future to live.
Tunakushauri ni vyema kama bado hujaingia katika mahusiano ya ndoa, achana kabisa na masuala ya kujamiana. Na wale walio katika ndoa, vyema kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako. ENAELI LUSENO, jamii yetu, kutoka katikati mwa jiji la Nakuru.